Hello, what's up my people? How are you doing, traders? So kuna mtu kwenye post moja alicomment kwamba, "Bro, kama huwezi kukuza akaunti ya dola 10, probably huwezi kukuza akaunti kubwa." It's true, ni kweli, lakini kukuza akaunti ndogo, hebu imagine kila siku una trade na dola 10, akaunti ya dola 10, unapoteza muda, unafanya analysis masaa 2 ili tu kwa siku upate dola 1, alafu kesho tena uipoteze, kesho tena upate dola 2, tatu, kesho kutwa tena uzipoteze. Bro, hivi hizo effort ungezitumia kutafuta kwanza hela huku nje, alafu ndo ukazileta kwenye trading. How yani imekaaje? Hebu niambie, kwa nini utumie effort nyingi kukuza kiakaunti kidogo? Skills unazo, si ndio? Skills unazo, lakini kwa nini utumie effort nyingi kukuza kiakaunti kidogo, eh? Binafsi naona huo muda ambao unaupoteza ni kweli unaweza ukaikuza, lakini bro, one year, yani utumie mwaka mzima realistically, hiyo dola 10 mwaka mzima, labda aim for dola 100 au dola ikizidi sana, kama una overrisk dola 1,000. Sasa bro, kuanzia Januari mpaka Disemba unatafuta milioni 2. Let us be realistic, it is a waste of time, and that's why, ndugu zangu jamani, 2026 I'm coming up with a product. So I hope you guys mtanisupport kwa sababu mmekuwa ni kama familia yangu, mmekuwa ni watu ambao mnanisupport kwenye kila kitu, kila hatua. I'm not an influencer, mimi ni mtu tu ambao najisikiaga kuongea kwenye TikTok kama hivi kwa sababu I feel like talking. I just feel like kuna mtu huko out there ananisikiliza na muinspire, and that's okay to me. So I want us, sisi kama vijana wadogo, tuwe tu financially free. Aim sio kuwa sijui na maLamborghini, sijui na manyumba. Aim is only to be financially free, being where you want, time you want, whatever you want. So sisi nyumbani ni wafugaji, ni wakulima pia, tunafanya hiki kitu part time kwa sababu so hakina matokeo. So 2026 I'll come up with digital products. You guys support your boy kwa sababu inabidi forex iendane na hela, uwe na hela. So that's digital product. I hope itakuwa ni kama catalyst ya kunipa a good capital ili niweze pia kutrade and prop firm wamesema tutrade prop firm. Prop firm kiukweli bado na struggle nazo, na struggle nazo sana. I haven't get a payout and I'm still struggling. Zina masharti mengi magumu, yanahitaji discipline, consistency, but I can handle that. But a live account is more great, right? So let us hope. It's your boy again, Kasy Dollar.